Guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Arsenal iko na mguu mmoja ndani ya fainali ya CURABAO Cup this season baada ya kumpiga Chelsea 3-2. Mechi imekuwaje?
Mechi imekuwa poa because tumewin and unajua game kama hii hatukuwa tunataka kuwin peke yake, tulikuwa tunataka goals. Unajua game kama okay, ni home and away semi final, so meaning goals mingi ndio inakusaidia. So to us tumewin 3-2, which is not safe sana, unaona, because ukiangalia Chelsea pia although wajui kucheza but ni derby. Sasa hapo shida ni derby, so it was Arsenal versus fans, fans walikuwa wengi. So I think to Arteta game imekuwa poa and whereby penye tumekuwa na shida kidogo ni okay, tulianza game vizuri whereby game ilikuja ikakuwa 3-1. So sub ya Arteta, which is not bad, sub ilikuwa mzuri because alikuwa anajua tuko mbele na two goals ahead. So unajua kutoa Declan Rice kwa mid ni kama umeua mid yenu. So Chelsea kakuja kapata bao ikakuwa 2-3, again pressure ikaanza. So unajua lazima tena mbuild mild, unaona. Sasa mwenye aliingizwa pia Merino pass zimekuwa blunder nini. So I think tumecheza but si sana venye tulikuwa tunafikiria. Yeah.
Inasemekana Chelsea walifield a weaker team kwa game ya leo na labda imepatia Arsenal an upper hand. Do you believe so?
Okay, unajua ukiangalia Arteta by the history ya Arteta to the big teams, we call them Chelsea, Man City, Liverpool and etc. Those big teams tunajua kucheza nao kama wako na squad yao first 11. And unajua saa zile tunajua James anakuja pale, Caicedo anakuja pale, we know how to play with them. Unaona, but saa hizi tunaletea watu wenye watujui. Player hujui kama mwingine hapa ameingiza sijui ni mtoto wa coach. So unaweza sema is very challenging and whereby unajua ukikutana na team nao kama hii Chelsea unajua hawana pattern, ni ngumu kucheza nayo sana, inaweza kukusumbua. Arsenal saizi ukiwa na pattern yako, Arsenal ikuja na pattern yake, automatically Arsenal itakuwin because hiyo pattern ndio inataka. But ukipata team yenye inaharibu ball, hawatulizi ball chini, hiyo itakuwa ngumu. So naweza sema Chelsea wajaka, I think wali squad yao pia ni sawa tu, haijakuwa mbaya but to the players hao wao ilikuwa ngumu sana kupredict. They can do anything. Yeah.
Jurrien Timber leo amecheza kama left back. Performance yake unaweza iweka vipi?
Team amecheza vizuri but I think Estevao alikuwa ameshika Estevao. Alikuwa amemweza kidogo but si kumweza sana kwa sababu ukiangalia Timber okay, alikuwa hiyo position alikuwa anacheza most of the time alikuwa anaacha Estevao. So unajua saa zile umeacha opponent automatically hata kuja na ball. So I think Estevao alikuwa anataka alikuwa Timber alikuwa na Estevao kuja na ball amwataka hapa kwa 18 hapa. Yeah, so hapo ndo tumeona like Estevao ameshinda Timber but honestly ingekuwa tia na mark hivi hakuna kitu angefanya. So Timber naweza sema for the last two matches hajakuwa, two games I mean, hajakuwa vizuri sana. Yeah.
Garnacho ametoka bench na akakuja akafunga bao mbili. Tumlaumu Kepa ama tumpongeze Garnacho?
Tunajilaumu kwa sababu okay, Arsenal si tunajipiga kifua that sisi ni wase wa set piece. We are the king of set piece. But unajua hata polisi anajuanga ati polisi mwenzake hawezi mpiga bunduki unless otherwise. So sisi tunajuanga hatuwezi fungwa na set piece kwa sababu we are the set piece. Unaona? So ili utoe hii set piece kwetu ulete kwenu is very difficult. Tunajuanga hivyo. But ukiangalia Garnacho for the first thing defense yetu ilimwacha wazi because unajua mpira inatoka kwa kona ikikuja 18 hakunanga mwenye anajua penye hiyo mpira itaelekea, unaona. So to Garnacho I think yake imekuwa luck whereby unajua kitu imeniuma sana, the same players alikuwa ndio hiyo mpira tena inaenda ana scroll then anafunga. So I think naweza go complain defenders wetu kwa sababu after kuona first mistake inafaa kuangalia kama iko na ya pili venye tulikuwa tunakuja, ilifaa wanaangalia wana mark the guy. For example set piece hizi tukipiga sisi yetu wana mark Gabriel Magalhaes because they know that Magalhaes is very dangerous. So that's why unaona saizi is very difficult pia saizi afunge. Hiyo ndo makosa defense yetu haija manage kufanya hiyo marekebisho. And another thing, I think unajua to me mimi nilikuwa najua that Chelsea wanaenda kula nne because venye huyu Liam huyu sijui ni caretaker sijui ni coach wa Chelsea alikuwa interview Akaambiwa, "My friend, do you know Arsenal is very dangerous?" Akasema, "Dangerous? Hii team mnaogopa hii ati Arsenal mnaogopa? Acheni muone kitu tunaenda kufanya Arsenal." And I think Liam alikuwa anasema hivyo kwa sababu hajakutana na hii team. And I think amepokea yake, but si sana. So tunamkaribisha Emirates akuje na interview next, tunamngoja venye ataongea ndo venye tutampunish. Akisema ati nao ni kama wako strong kidogo, then tutatuliza ball kidogo. Lakini akikuja na hiyo kiburi, my friend Liam, unajua juzi tumepiga Unai hadi akasahau mpira ikiisha unafaa kusalimia mwenzako. Alipita direct na hiyo ya Unai itakuwa at least kushinda yako. We sasa mpira itaisha na utajua mpira imeisha. Refa atapuliza firimbi ya dakika ya 90 na utajua utang'etha kwa hiyo uwanja. So Arteta is the only coach mwenye amekuwa is a young coach who is respected with every coach. Hata coach mwenye alifundisha Pep Guardiola anamheshimu. But wewe sasa ndio umekuja uko na kiburi. Tunakukaribisha Emirates. And remember hii tumeenda final is between Arsenal and between Man City na Newcastle, kwa sababu Man City na Newcastle pia huwezi predict. Pep sijui kitu inamfanya siku hizi. Unaweza pata Newcastle iende pale impige hata 3-0. Yeah.
Sawa, thank you.